Kidogo tumwambie Roho Bwana, tuko hapa. Tuko wako mbele za Bwana Baba, kiu yetu ni wewe. Roho Bwana, tuko hapa, vyombo vyako tuko hapa, watumishi wako tuko hapa, upya wako tumeletea, tumehubiri Injili. Baba, ona wainjilisti hawa, ona wainjilisti hawa, ona wainjilisti hawa, ona wainjilisti hawa, wako tayari kwa ajili ya kazi, wako tayari kwa ajili ya kazi. Tutengeneze, tutengeneze, tutengeneze. Rapapapapa. Hiyo power ya Injili, huo moto wa Injili, hiyo neema ya Injili, hiyo kiu ya Injili ikaongezeke maradufu ndani yako, ikaongezeke, ikaongezeke, ikaongezeke. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, iongezeke ndani yako, iongezeke kwa neema ya Bwana, iongezeke tena kwa jina la Yesu. Baba, ona tulivyo na kiu ya Injili. Ona, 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 ona mabinti hawa, ona vijana wenye kiu ya Injili. Bwana, umesema aliye na kiu aje kwako anywe maji, hataona kiu tena. Shape Baba, jaza tena, jaza tena, jaza tena, jaza tena. Unakitafuta kizazi kitakachohubiri Injili, unatafuta mabinti watakaohubiri Injili, vijana watakaohubiri Injili. Baba, tuko hapa, Baba, tuko hapa, Baba, tuko hapa, Baba, tuko hapa, tupake mafuta yako. Enamanosirikata rupinasia simanto koriante. Asante Roho wa Bwana, pokea heshima hizo na utukufu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya, piga makofi tena, piga makofi tena kwa Yesu.
Na wiki 2 nikaenda kuomba madhabahu Kaseta, nikiwa na wiki 2 za wokovu. Nadhani mchungaji Gilbert asingenipa madhabahu, lakini nilihubiri nikiwa natetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na wiki 2 tu, moto ulikuwa umewaka tayari. Kwa hiyo mimi mwinjilisti 100%, nitakupa moto wa injili muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda ni mchache na natamani tuombe tena, tutaomba hapa. Nachofahamu kwamba injili imebebwa na moto wa maombi, injili imebebwa na waombaji, bebwa na moto wa maombi. Kuna wakati nakaa pale chumbani kwangu, napiga magoti, namwambia Mungu, ninaingia gesti zote jioni hii, nabadilisha ratiba za waliokuwa wanaingia kwenye hizi gesti, waliojipanga kuingia gesti na waanishia ratiba, nafanya counseling ya zinaa, nafanya counseling kabisa ratiba za jioni hiyo. Napita kwenye vijiwe vyote vya magenge, naambia Mungu, jioni hii najua wauni wamekusanyika kwenye mitaa wapige bangi. Mungu, naagiza moto uokoke huko huko waliko, ndio maisha yangu haya. Haleluya! Asante kwa utulivu, Mungu akubariki sana. Sasa ninaishi tayari kwa kulitimiza agizo kuu la Injili. Mimi sio mwalimu, sina protokoli za mwalimu, kwa sitaenda kwa mtiririko, sio mchungaji, kwa muda wowote ule kinanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. UTAYARI WA KULITIMIZA AGIZO KUU LA INJILI, agizo kuu la Injili. Marko sura ya 16 15 anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. 17 anasema 16, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Enendeni ulimwenguni
Injili. Kwenye hiyo sentensi chache kuna maneno anaanza nayo. Neno la kwanza kabisa anasema go, enendeni. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa, enendeni. Hili ni agizo ambalo halinaga excuse, ni agizo, enendeni mkaihubiri Injili. Yesu anasema enendeni. Mwambie mwenzako nenda. Mwambie, anasema maana sionee Injili, Warumi 1:16, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sionee Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Mwandishi anasema enendeni mkahubiri Injili. Tafsiri yake nini? Enendeni mkahubiri uweza wa Mungu uletao wokovu. Anasema nendeni mkahubiri kitu ambacho kitaleta wokovu. Enendeni mkahubiri mbegu, kati ya mbegu ambayo italeta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Injili. Tunaenda kuhubiri kitu ambacho kitazaa watu. Huko mtaani wako wagonjwa walioko ICU, huko mtaani wako watu ambao wameisha kufa kiroho, wanatembea ni marehemu, wenye dawa za kuwaponya ni mainjilisti, ni wainjilisti, wanainua miili iliyokufa iliyoko mitaani, wanainua roho zilizokufa zilizoko mitaani, wanainua mashujaa wengine wa Injili. Kwao katika Injili, nenda kahubiri, beba mzigo, beba msalaba, twende tukahubiri Injili. No time to wait. Yesu ametuagiza tusubiri tena, tukawaambie watu uzuri wa Yesu, tukawaambie watu Yesu anaokoa, tukawaambie watu Yesu anaponya, tukawaambie watu atakayehukumu dunia vilivyoko na visivyokuwepo ni Yesu peke yake. Twendeni tukahubiri Injili na kuombea neema ya utayari. Roho ya kwanza anazungumza Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8. Naomba tusome hapa Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Naye anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu nanyi mtakuwa, angalia hiyo kazi, nanyi mtakuwa mashahidi, mtapokea nguvu, na baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, kinachozaliwa ndani ya maisha yetu ni ile spiriti ya kuwa mashahidi wa Injili, ni ile roho ya kuhubiri Injili. Unapopokea tu power za Roho Mtakatifu ndani yako, kizaliwe kitoto, kizaliwe kiu, kiwiliwili cha Injili, na kuombea, pokea hiyo neema ya kwenda kuhubiri Injili. Twende tukahubiri Injili, pokea hiyo neema. Una mshahara kwa mtume haupo, ni kwa sababu umeleta watu kwa Yesu. Huo ndio mshahara. Tutalipa kwa kuleta watu kwa Yesu, sio kuwa Pentekoste, sio kuwa na Kaseta, sio kuwa washirika wa dhehebu fulani. No, tutalipa kwa sababu tumeuongeza ufalme wa Mungu. Tutalipa kwa sababu miji imejaa, uzima imefilisika. Tutalipa kwa sababu tumekwenda kutii agizo maalum tuliopewa. Nataka upate uifanye kazi hii, nenda ukahubiri. Kamanda, twendeni tukahubiri Injili. Yesu anatusubiri, ametuchagua tukahubiri Injili. Kuteswa kwa Yesu, la pili kupigwa kwa Yesu, ni kuzikwa kwa Yesu, na la tatu ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio Injili tunaenda kuwahubiria watu. Ukienda uambie Yesu alikufa kwa ajili yenu, Yesu aliteswa kwa ajili yenu, alipigwa kwa ajili yenu. Wakati Nyerere anakomboa Tanzania, alitukomboa Tanzania kwa msaada wa wengi, lakini Yesu amekomboa ulimwengu na sio Tanzania peke yake. Amekufa kwa mzungu, amekufa kwa Mwafrika, amekufa kwa Mhindi, amekufa kwa Mnyaturu, amekufa kwa Mchaga na Mpare, kwa kila kiumbe Yesu amekufa kwa ajili yao. Hiyo ndio Injili tunayohubiri, amekufa kwa ajili ya watu. Ufunuo Yohana sura ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10 anazungumza. Ukiangalia mstari wa kwanza pale, Yohana analia. Kwa nini Yohana analia? Kwani anasema kwamba hakumuona hata mmoja wa kukifungua kile kitabu na kuzivunja mihuri zake. Ndipo malaika mmoja akamwambia, usilie Yohana, tazama yuko simba wa kabila la Yuda aliyechinjwa. Amechinjwa Yesu, Kitu kizuri cha kukizungumza kama matendo na kazi za Yesu. Hiki ndo kitabu. I enjoy to preach the gospel. I enjoy. Ni tamu.
Mimi nafundisha, I don't enjoy, si enjoy darasani kama ninavyo enjoy kumhubiri Yesu. Sionagi raha, yaani kwa nafundisha tu. Tumeitwa tutafute hela tuhubiri Injili, lakini raha yangu yote ni kumsema Yesu jinsi alivyo. Moja niwaambie, wengine wote hawakuwa na CV. CV kuna mwamba amechinjwa. Unajua, unaweza kusema mimi ni profesa. Profesa haiokoe watu kwenye dhambi. Degree haiokoe watu kwenye dhambi. Masters haiokoe na watu kwenye dhambi. Anayeokoa na vigezo amechinjwa yule jamaa. Yesu amechinjwa, damu imemwagika kwa ajili ya maisha ya wengi. Huyo ndiye ambaye tunamhubiri. Wacha tumhubiri Yesu. Nenda kwenye Injili, beba utayari, beba utayari kuanzia leo, beba utayari wa Injili. Twendeni tukahubiri Injili. Anamalizia anasema 47, nitaomba sio muda mrefu hapo. 47, na kwamba mataifa yote, naomba nisikilize vizuri mambo haya mawili. Mambo haya mawili ya msingi, na kwamba mataifa yake wanachoambiwa ni nini? Moja, habari ya toba. Hiyo ndo la kwanza. Moja, wanachopaswa kuhubiriwa habari ya toba. Waambie kurudi kwa Yesu, waambie kuacha dhambi, waambie waiache dhambi waje kwa Yesu, wahubiriwe habari ya toba. Yohana alipobatiza, alipokuwa anabatiza akawaambia watu tubuni. Kazi ya Yohana ni kuhubiri Injili, waambiwe habari ya toba. Lakini jambo la pili, waambieni watu habari ya ondoleo la dhambi zao. Waambieni watu tumeondolewa dhambi. Aliyeondoa dhambi ni Yesu. Hayupo hata mmoja wa kuiondoa dhambi ulimwengu. Yohana 1:29 anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alichukua yule kamanda, hayupo hata mmoja. Tukawaambia watu ondoleo la dhambi zao. Yesu ameondoa dhambi. Hebu mwambie mwenzako, Yesu ameondoa dhambi. Umesamehewa dhambi. Yesu amechukua dhambi zako. Yesu amebeba mauti yako, amepigwa kwa ajili yako. Hebu watikise wawili watatu, waambie Yesu ameondoa dhambi. Injili tulionayo. Ngoja niwaambie, Injili tunaenda kuhubiri, tunataka utayari hapa, mnanielewa? Watu wote wana kazi maalum duniani. Mimi by profession ni mwalimu. Wote duniani wana kazi maalum. Hata Bartolomayo alikuwa na kazi, hata Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu alikuwa na kazi, Petro naye alikuwa na kazi, lakini kazi zao wote ziliisha, zina mwisho, ila kazi ya Yesu ni moja. Yesu hakuwa na kazi nyingine zaidi ya kukomboa ulimwengu na dhambi zao. Hiyo ndo kazi ya maana ya Yesu Kristo. The best ni kazi ya kuokoa watu kwenye dhambi. The best kazi ya kufanya ni kuwatoa watu kwenye dhambi. Huko mtaani wanatungoja, kuna watu wanateseka, wako kwenye zinaa, wako kwenye ulevi, wako kwenye uchawi. Twendeni vijana, twendeni makamanda, twendeni nyie watu wa Mungu, twendeni wanachuo, tukawaambie watu habari za Yesu. Mitaa ichafuke, vijiji vichafuke, vitongoji vichafuke, imjue Yesu tuongee nao.
Twendeni tukahubiri Injili.
Anasema ondoleo la dhambi cha Matendo ya Mitume, kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia 25. Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia 25. Tutamaliza hapo, tutaingia kuomba. Naomba nikwambie, tumesema kazi ya kujaa Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha, sio kurukaruka juu kwenye makechi, ni kuhubiri Injili. Kuna watu wamejaa Roho Mtakatifu, lakini ndani yenu vipawa vya kuhubiri Injili bado havijatokeza. Ile kile Injili bado haijatokeza. Leo tunaomba yale matokeo ya Roho yaliyoko ndani yetu yaanze kuwa vizuri, yatokeke nje. Roho ametupa, tuna Roho Mtakatifu. Walipojaa Roho wale jamaa walichanganyikiwa. Petro amejaa Roho, hakuogopa baraza, hakuogopa majeshi. Petro amejaa Roho, alienda kuhubiri Injili. Kumejaa Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba isiongezeke sana. Kuanzia 25 pale kuna chumba kimoja na kipenda kiko hapa. Kuanzia 25 pale. Biblia inasema nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakahubiri. Mwambie mwenzako, wakaihubiri Injili. Twende pamoja, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Samaria. Rudia tena, wakahubiri Injili katika vijiji vingi vya Samaria. Maanake vijiji vya Samaria vilichafuka, vijiji vya Samaria vilichafuka. Tunaenda outreach kwa gani? Tunaenda hapo Arusha. Vijiji vya Arusha vyote vikachafuke. Makamanda wametia timu, wamevamia kambi, wanaenda kuhubiri Injili. Wewe twende Bwana, vijiji vyote vya Arusha vijue Yesu ni Bwana, vijue Yesu ni Bwana, vijue Yesu. Jesus is supposed to be preached.
Anayepaswa kuhubiriwa ni Yesu peke yake. Vijiji vyote, anasema jamaa kaingia vijiji vyote, hawakuangalia mtaa, vijiji vyote vilichafuka vya Samaria, wamevamia kambi. Sijawahi kuaibishwa kwa kazi hii, sijawahi kuaibishwa. Mambo yangu yatagoma, lakini nikiingia kwenye hii kazi, kuna siku niliota ndoto baada ya Yesu sitahubiri Injili. Mimi Jumapili kanisani niko mtaani huko, kila Jumapili baada ya ibada niko mtaani huko. Ndio maisha niliyochagua, nataka uyachague kuanzia leo. Wacha nikutie moyo, kuna kazi bora tumezuiliwa. Hii kazi ya Injili tutalipwa. Bwana atakupa promotion, utainuliwa wewe, hutafeli wala kushindwa. Leo ni mwalimu wako, si kwa sababu nilisoma sana, kwa sababu nilichagua kazi aliyoniagiza Yesu. Nilichagua kazi bora. Nilipoenda amenipa na kwangu, amenipa na mke, amenipa watoto, amenipa uchumi mzuri, amenipa biashara. Nilipochagua kazi ya Injili, nikutie moyo, amua kuhubiri, hautapata hasara. Waambie watu Yesu anakupenda, waambie watu Yesu anakupenda. Alikufa kwa ajili ya maisha yako, aliteswa kwa ajili yako. Go and preach the gospel.
Kuna watu wameelewa, wakahubiri vijiji vyote. Malaika Bwana anasema na Filipo, akamwambia ondoka uende ukaende upande wa kusini. Wakasema habari ya theology, walichaguana maeneo. Paulo na Sila walikuwa na mtaa wao, Petro na Yohana walikuwa na mtaa wao, kila mmoja alienda akamwambia ondoka ukaende upande wa kusini, hata nchi ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza. Gaza tunafahamu habari za Gaza, lakini mwamba Filipo alihubiri Injili hata huko. 27, naye akaondoka akaenda, naye akaondoka akaenda. He obeyed the instruction of Jesus. He obeyed the instructions of the Holy Spirit. You have to obey. You have to obey. We have to obey. Let us obey the instructions of Jesus to preach the gospel.
Tukubali, tuitike wito leo. Bwana, itika wito. Filipo akaitika wito, akaenda akamkuta jamaa mmoja pale anasoma habari za Isaya, ile sura ya 53, anafungua Isaya, anasoma haelewi, anasoma haelewi. Filipo akamwambia, alipomuuliza anafanya nini, akasema anasoma sielewi, maana hayupo. Anasema vizuri hapa, anasema hayupo wa kunielewesha, hayupo wa kunielewesha. Watu wanataka kuelewa, hayupo. Naomba nisome ule mstari 28. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamshikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akamwambia, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa? Wacha niongee kitu kidogo hapa. Anasema kwa imani, kwa imani, kwa kusikia mtu hupokea imani. Mtu Mitaa isikie habari za Yesu, vijiji visikie habari za Yesu. Wakisikia watamwamini, maana wamemjua. Tusipoenda hawatasikia, alafu tutapata hasara kwenye ufalme ule. Twendeni tukahubiri.
Yesu anasema
Somo katika
Manyara sina eneo gani kule, hata Kiswahili hawajui, wanaongea tu Kimasai. Nilipata mkalimani akasikia Kiswahili, nahubiri Injili, watu wakaamini, wakampokea Yesu. Niliporudi nikamwambia mwalimu, nilikuwa kuhubiri Injili, akaniambia tulia hapo, akanipa maksi za bure,
kwani nilijitoa kwa ajili ya Bwana, nilikuwa tayari kwa ajili ya Yesu. Naomba uwe tayari, naomba kusimama, naomba usimame mahali ulipo. Yesu, nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari kwenda shambani, nipo tayari kwenda shambani, nipo tayari kwenda kuvuna watu, nipo tayari kwenda kuzaa watoto wa kiroho. Ee Yesu, nipe utayari, nipe utayari, nipe utayari wa kwenda kuhubiri, nipe utayari, nipe utayari miguu yangu ya kwenda kuhubiri, nipe utayari, nipe utayari. Na fundi mitambo simama, hebu sema tu nipo tayari, nipo tayari. Hebu sema rudia, rudia, rudia. Mwambie Yesu, nipo tayari kwenda kuhubiri, niko tayari kwenda kuhubiri. Naomba rudia, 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 rudia. Mwambie Yesu, niko tayari kwenda kuhubiri. Kila mmoja sema, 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 nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari,